شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. عباد الله، ndugu zangu katika imani, awali yote naihusia nafsi yangu pia kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah tabaraka wa taala. Innahu qad faza almuttaqun, hakika wamepata kufaulu wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Yakulu haqqu tabaraka wa taala: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala katika neema kubwa ambayo katupatia na akatuteremshia ni Allah tabaraka wa taala kutufikisha sisi ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ambao ni ngawila kwa kila muumini. Inatakikana kwa kila Muislamu kufahamu neema hii. Hakika ataulizwa kila Muislamu kwa neema hii ya funga na neema hii ya Ramadhani, kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, bulughu Ramadhan ni'matun kabira, kuingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa uko hai, hii ni neema iliyokuwa kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, neema hii inatakikana kuhifadhi, kwa sababu lengo kubwa kabisa ni kupata maghfira ya Allah tabaraka wa taala. Zimetajwa sababu za watu kusamehewa Ramadhani, zimekuja ahadith za watu kusamehewa ndani ya mwezi wa Ramadhani madhambi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ndugu zangu katika imani, hizi ni miongoni mwa sababu za kusamehewa katika mwezi wa Ramadhani. Ayuha, wako wapi wale ambao wenye kutafuta msamaha wa Allah tabaraka wa taala? Wako wapi wenye kufanya juhudi ya kufanyia kazi hizi sababu tatu za kusamehewa madhambi yao? Lakini Waislamu ghafiluna anha, Waislamu wamesahau na kughafilika na kuna kwa hizi sababu tatu za kusamehewa madhambi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya kwanza itaja katika hadithi ya Abi Huraira, man sama ramadhana imana wa ihtisaba, anaifunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Ndugu zangu katika imani, hii ni sababu ya kwanza. Ukifunga Ramadhani, Allah tabaraka wa taala akusamehe madhambi yako yaliyotangulia. Lakini ndugu zangu katika imani, kufunga sio kuacha kula na kunywa kama alivyosema Umar bin Khattab, bali la budda an yasuma sam'uka, lazima masikio yako yafunge, macho yako yafunge, kinywa chako kifunge na haramu, macho yako yafunge kutizama fawahish.
Yaache kutizama haramu, yaache kutizama lisiokuwa halali kulitizama, na kinywa chako kisalimike na kuyasema yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa taala. Miguu yako ifunge kwenda katika haramu, mikono yako iache kutizama haramu. Huku ndo kufunga, ndugu zangu katika imani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin laysa lahu min sawmihi illa al-ju'. Huenda mfungaji, huenda aliyefunga akawa hana chochote katika funga yake isipokuwa ni njaa peke yake, wal atush, na kiu. Utakuta Waislamu hawakupata chochote katika mwezi wa Ramadhani, hawakufunga chochote katika mwezi wa Ramadhani isipokuwa ni njaa peke yake, isipokuwa ni kujizuia na kiu peke yake. Haya ndiyo wameyafunga, wamepata hiki basi. Ndugu zangu katika imani, lazima mtu akifunga hakikishe masikio yake yamefunga kusikiza haramu. Leo hii bado Waislamu wanasikiliza haramu katika saumu zao, bado wanasikiliza miziki, bado wanasikiliza kasida, bado wanasikiliza anashid. Ndugu zangu katika imani, ndani ya mwezi wa Ramadhani masikio yako yanatakikana kuyakinga na mambo kama haya, yasisikilize wala kasida, kwa sababu kasida ni haramu. Kasida haifai kusikilizwa kwa Muislamu, sio ndani ya Ramadhani wala nje ya Ramadhani. Na pia haifai kusikiliza anashid, kwa sababu haya yote yamekuwepo, lengo zima ni kuwazuia watu kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, hakuna jambo jingine. Kama alivyosema Alimamu Shafi'i alipokuwa akitoka Baghdad, anasema nimetoka Baghdad, nimeacha kitu kinaitwa taghbir. Taghbir ni aina fulani ya anashid, ni aina fulani ya kasida ya kuimba, ya kuhamasisha jambo la uchamungu na kuweka mbali fulani, lakini Alimamu Shafi'i alitahadharisha jambo kama hili. Lakini Waislamu leo hii inapoingia Ramadhani, katika mambo yanayolindima katika majumba yao ni mfano wa mambo kama haya. Utakuta kasida za lindima asubuhi mpaka jioni, anashidi ndio siseme, mtu aweza kujizuia na kasida, lakini utamkuta anasikiliza anashidi. Hawa ni mapacha wawili, ndugu zangu katika imani. Ni haramu, haramu wake ni mkubwa sana, uharamu ni mkubwa sana kuliko mtu ambaye anasikiliza nyimbo nyinginezo kama bongo flava na zinginezo, kwa sababu haya yanasibishwa kwenye dini hali ya kuwa hayapo. Ndio maana anashid zikaitwa ni anashidi islamia, ni jambo ambalo halipo. Uislamu hauna kitu kinaitwa anashid. Ndugu zangu katika imani, lazima kuzitahadhari na saumu zetu. Huenda ukawa unashinda na saumu peke yake, umeshinda kula na kunywa peke yake, lakini hauna malipo yoyote, bali unakuwa umeikosa sababu ya kusamehewa katika mwezi wa Ramadhani. Utasikia katika sala mtu aweka anashidi za imba. Leo zamani anashidi mwanzo zilikuwa hazina zile bruise, zilikuwa zina bruise, lakini leo hii hadi kuna vinanda. Leo hii wapiga madufu kwa mwanaume ni haramu, lakini haya yafanyike katika anashidi ambazo wameziweka Waislamu katika simu zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha mambo kama haya, anasema la yakunanna min ummati aqwamun, kwamba watakuja kuwa katika umma wangu watu fulani, yastahilluna alhira walharira walmaazifa, kwamba watakuja katika umma wangu watu watahalalisha zina alhira, watahalalisha zina, walharira, na hariri, mavazi ya hariri, walmaazifa, na akasema watakuja watu watahalalisha maazif. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathu al-Bari rahimahullah ta'ala anasema kwamba al-maazifu ad-dufufu wa ghayruha mimma yudrabu bihi, kwamba maazif ni madufu na mfano wa vile vyenye kupigwa. Leo hii kuna nanda, vinanda, marimba na mfano wake. Haya yote yakusanyika katika anashid ambazo leo hii watu wazihalalisha, wazifanyia ufunguzi kwa gharama kubwa na kuzinasibisha katika dini, na mwenye kuziimba akaonekana kwamba mtu huyo ana imani ya hali ya juu. Ndugu zangu katika imani, ukisoma kauli ya Sheikh Fauzan rahimahullah hafidhahullah ta'ala, ana maneno makali. Sheikh al-Islam al-Imam Ibn Qayyim ana maneno makali katika vitabu vyake kuzungumzia mambo kama haya yalivyokuwa yamewazuia sana pakubwa sana Waislamu kuweza kuisoma Qur'ani na kusikiliza Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani.
Leo hii Muislamu hawezi kufungua Qur'ani akasoma aya na hadithi, lakini utamkuta pahala pakubwa asikiliza miziki na anashidi, asikiliza kasida, lakini hawezi kusoma Qur'ani. Na hizi ni sababu za kusikiliza kasida na anashidi. Na hivi vitu viwili ndugu zangu katika imani, Qur'an na kisichokuwa Qur'an, la yajtami'ani fi qalbi almu'min, haviwezi kukusanyika katika moyo wa muumini. Qur'ani haiwezi ikakusanyika na muziki na kasida na anashidi katika moyo wa Muislamu, lazima kimojawapo kiondoke. Na kama alivyosema al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, al-ghina yumbitu an-nifaq, mziki unaotesha unafiki katika moyo. Ndugu zangu katika imani, na tunafunga saumu tukitaraji kwamba Allah tabaraka wa taala atusamehe madhambi yetu. Kuna baadhi ya Waislamu waimba katika misikiti yao ya Allah, wakiimba zile nyimbo fulani ikiwa ni dua ya Allah tabaraka wa taala. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni kusamehewa madhambi katika mwezi huu wa Ramadhani. Kama tulivyotanguliza hadithi ya Abi Huraira, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Lakini lazima ujizuie saumu, sio kushinda njaa, wala saumu sio kuwa chakula peke yake wala kunywa peke yake. Lakini kuna baadhi ya Waislamu macho yao yanasalimika na haramu, mechi hazikosekani kutizamwa Ramadhani, ndugu zangu katika imani. Hali ya kuwa mipira ndugu zangu katika imani ni katika kamari, na Muislamu anatakiwa afunge kuiacha mambo kama haya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Lakini nadhani kama somo ya ngapi hapa nyuma kulikuwa kuna mechi ya chezo, misikiti yote iliyumba. Waislamu walienda kwenye maholi kutizama mipira wakati tarawih. Lakini ndugu zangu katika imani, ndani ya Ramadhani ni sababu ya kusamehewa utakapokuwa umejiepusha mambo hayo ukasalimika. Allah aliposema la'allakum tattaqun, ucha Mungu ni sababu ya kupata msamaha. Ewe Muislamu, yale ambayo ni haramu hayawezi kupata ucha Mungu ndugu zangu katika imani. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tumeona sababu ya kwanza katika huu mwezi wa Ramadhani, sababu ya kusamehewa madhambi ni pale mtu atakapokuwa amefunga sawa sawa. Man sama Ramadhana, atakayekuwa amefunga Ramadhani imanan, hali ya kuwa na imani ya kuamini Allah tabaraka wa taala, wahtisaban, na akataraji malipo ya Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muislamu ataraji kusamehewa, lakini haya yatimii imani yake. Mtu anapokuwa na imani ya kuzuia na muharramat, ya kuzuia na mambo ya haramu na kumsogeza kwa Mola wake, na mtu anapokuwa anataraji malipo ya Allah tabaraka wa taala, lazima ajiepushe na yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala amemkataza. Lazima hakiki saumu yake. Je, saumu hii imekubaliwa? Je, ninafunga kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, ninafunga kama walivyofunga masahaba wa Mtume? Lakini Waislamu hawajali. Mwezi wa Ramadhani wanashinda zao njaa, wanashinda kwenye vikao vya kahawa, hawanywi kahawa wala hawashiriki katika kunywa kahawa, lakini ashinda kwenye stori kama zile. Leo hii Waislamu ataraji msamaha Muislamu kama huyo, nyumbani kwake ana season kibao, asubuhi mpaka jioni anatizama season hii mpaka ile. Tahadhari ndugu zangu katika imani, saumu yako pia kuna katika sababu za kusamehewa, za kuichunga saumu yako, chunga sala yako. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, as-salawatu al-khams, sala tano ambazo tunazisali sala hii mpaka ile, aljum'atu ila aljumaa, Ijumaa mpaka jumaa nyingine, Ramadhanu ila Ramadhana, Ramadhani hii mpaka Ramadhani nyingine, Allah tabarak wa taala anasamehe baina yake.
Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi makubwa baina yake, lakini sharti idha jtunibat al-kabair, mtu atakapokuwa amejiepusha na madhambi makubwa. Tizama ndugu zangu katika imani, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja vitu vikubwa kabisa ambavyo ni sababu ya kusamehewa. Kataja sala mpaka sala nyingine, as-salawatu al-khams, salatu subhi mpaka salatu dhuhur, salatu dhuhur mpaka salatu al-asr, salatu al-asr mpaka maghrib, maghrib mpaka isha. Katikati hapo baina ya sala mbili mbili kuna sababu ya kusamehewa madhambi mpaka pale mtu atakapokuwa amejiepusha na madhambi makubwa. Ijumaa na Ijumaa nyingine, na pia Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, sababu za kusamehewa mtu anapofunga Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, japo alitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akataja sala, lakini leo hii almuslimuna yuhmiluna sala, Waislamu wengi wanazipuuza sala, hawasali kwenye nyakati zake, na pia Waislamu wengine hawasali isipokuwa Ramadhani peke yake, bali Waislamu wasali kwa nyakati fulani, bali Waislamu wasali kwa sababu ya munasaba fulani. Lakini huyu ataraji kuingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala, na anataraji mwezi wa Ramadhani asamehewe. Ndugu zangu katika imani, wanaosali kwa sala zao kwa kuzichelewesha, Allah amesema ndani ya Qur'an, wailun lilmusallin, adhabu kali itawafikia wenye kusali. Hapa Allah amewataja wenye kusali, adhabu kali itawafikia alladhina an salatihim sahun, wenye kusali sala zao kwa kuzipuuza. Fakaifa la yusalluna abada, vipi ya hali ya wale watu ambao hawasali milele au wasali Ramadhani peke yao? Hapa Allah wazungumza watu wenye kuswali swala zao, wenye kuzitoa katika nyakati zao wakazichelewesha. Vipi wasioswali kabisa au wakaswali Ramadhani mpaka Ramadhani? Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala aliulizwa mfano wa swali kama hili ya kwamba Muislamu hasali mpaka Ramadhani peke yake, au asali isipokuwa kwa munasaba fulani, au asali kwa sababu ya kaza, huenda akasikia adhana akaipuuza. Sheikh Ibn Baz, al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala akasema asiyeswali ni kafirun, asiyeswali ni kafiri. Na akasema yule anayeswali waliyekuwa anaswali sala hii anaiacha, sala ile anaiacha, akasema hadha mutalaibi, huyu ni mwenye kuchezea dini, fa huwa kafir, na yeye ni kafiri mtu kama huyu. Ndugu zangu katika imani, tahadhari na katika ndani ya mwezi wa Ramadhani ukifunga ni lazima kusali. Nguzo mbili zimekusanyika katika pahala pamoja, saum na sala. Lazima sala usali kwa wakati wake na kama inavyotakikana alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usisali kama unavyotaka. Leo hii tunaona Waislamu wageni wa Ramadhani, hatuwasemi vibaya, lakini wasitaki kuambia maneno kama haya, hawasali Ramadhani mpaka Ramadhani. Tizama sala zao zinazosali. Mtu asali kwa kudonoa. Kuna baadhi wasali nao pembeni, watizama huku, atizama anayepita, sala yake vipi huyu? Au wengine wasali bila udhu, waliyadhu billah. Na wengine wasali sala zao kana kwamba haiko kwenye sala. Alafu huyu afunga na kufurahika ya kwamba tuwafurahika wakati wa kufuturu. Huyu amejishindisha njaa, ndugu zangu katika imani. Lazima mtu anayefunga asimamishe sala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni sababu ya kwanza ya kusamehewa ndani ya Ramadhani. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya pili akasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama Ramadhani, yale kusudia qiyamul layl na tarawih, iman hali ya kuwa na muamini Allah tabaraka wa taala, wa ihtisaban, na akataraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, asa atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hapa yakusudiwa qiyam cha Ramadhani ambayo ni tarawih. Na tarawih, neno hili tarawih ni istilahi ya mafuqaha. Ama tarawih asili ya jina lake ni qiyam, ama ni qiyamu Ramadhan, kisimamo cha mwezi wa Ramadhani, ni sababu ya kusamehewa. Lakini ndugu zangu katika imani, Waislamu wangapi leo hii wanasali qiyamu Ramadhani? Wangapi wanasali tarawih mwanzo mpaka mwisho? Kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam Man salla ma'a al-imam kutiba lahu qiyamul layl, atakayesali pamoja na imam ataandikiwa kana kwamba amesimama qiyamul layl, yani fa hatta yansarifa, mpaka atakapomaliza, au kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wangapi wanafanya jambo hili? Lakini Waislamu wengi wao sababu hii ya kusamehewa wameikimbia. Kumi la mwanzo tena ikiwezekana waweza kufuatilia zaidi, utakuta tarehe 9 au 5 ya Ramadhani watu misikitini hawasali tarawih, wamekimbia wakiwa na visingizio visivyokuwa na miguu wala kichwa wala visivyozingatiwa kisheria. Wameikimbia sababu ya kusamehewa madhambi yao, wamekimbia. Na huenda akaja akitimiza sawasawa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rubba qa'imin laysa lahu fi min qiyamihi illa at-ta'b wan-nasab. Anayesimama kusimama kamzungumzia, huenda yule anayesimama ruba qaimi, huenda anayesimama kisimamo cha usiku cha Ramadhani hakuna anachokipata katika kusimama kwake isipokuwa ni kujichosha na kupata tabu. Ni kwa sababu mtu atimize asali kana kwamba amelazimishwa, asali atimize. Kinaposimamishwa kisimamo kirefu, atamani aona moto wa waka msikitini akimbia, atamani kwenda kusali katika misikiti express, yani misikiti ya kusali haraka haraka wakamaliza wakaondoka, kiasi cha kwamba ukienda na futari lako lililoshiba sawa sawa waweza kuwasha futari yako pale, mtu afurahia kwenda kusali zile. Hali ya kuwa swala hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, anasema swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukitizama kisimamo chake utakisifia kilivyokuwa kirefu. Mtume alikuwa anasimamisha kisimamo kirefu, lakini leo hii Waislamu hawataki mambo kama haya, wanataka sala ya haraka na kuondoka. Basi wamepunguziwa, lakini hawataki kurudi msikitini. Na hili nimeliona ilipokuwa inachezewa mpira hapa juzi, watu walitoka msikitini baadhi yao, na baadhi yao hawakuja kabisa, wakaenda kutizama mpira. Mpira ulipokwisha, wanaanza kutafuta msikiti gani namalizia sala, na wao waingie waunge wasali. Wameacha jambo la kusamehewa madhambi, wakarudi katika madhambi, wakaenda kwenye madhambi, kwa sababu mpira, kutizama mpira ni haramu ndugu zangu katika imani, kwa sababu pale umekusanyika watu kuwa uchi, kwa sababu magoti yao yaonekana, na uchi wa mwanaume uanzia katika magoti, na pia ndani yake kuna kamari na sababu zinginezo walizozitaja maulama. Pia huenda Muislamu akawa ndani ya Ramadhani ikamshinda kusimama kisimamo, ni kwa sababu ya yeye kushabikia kafir, akamshabikia kafiri, akaacha kumshabikia Muislamu, ukamkuta anashabikia Messi mpaka jita jina hilo, hali ya kuwa huenda yeye anaitwa Ramadhani kama mwezi mwenyewe, lakini anamshabikia Messi ambaye ni kafir, ambaye ausema vibaya Uislamu. Tahadharini ndugu zangu katika imani, mpira ni haramu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Tuache kushabikia mpira ndugu zangu katika imani, na ndani ya Ramadhani kwa ajili ya kuzihifadhi saumu zetu. Na ndugu zangu katika imani, yanayoathiri kiamu ya Ramadhani, watu kushinda wanatazama season ya asubuhi mpaka jioni, watizama adhuhuri, watizama jioni mpaka magharibi yaingia, tizama season mpaka muda ule wapita. Baada ya sala anatizama mpaka saa 4 za usiku, mchana anashinda amelala, jioni hana usingizi, kiamu haiwezi, basi anaangukia kwenye TV mpaka asubuhi. Imamu yule anavuta ngoja kwanza mtizame kidogo, atapunguza. Watu wakazikimbia sababu za kusamehewa. Ndugu zangu katika imani, tuko wapi na kutafuta msamaha ndani ya mwezi wa Ramadhani? Tunakuwa tunaomba ya Allah tubu alaina, ewe Allah tusamehe madhambi yetu, tunatubia kwako wewe, tusamehe. Watubia aliyakuwa umeharibu saumu zako, unatubia kwako wewe kwa Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa huna kiamu, sababu zinairahisishwa. Hakuna Ramadhani kwa mwaka isipokuwa mara moja tu, hakuna kiamu cha Ramadhani tarawih isipokuwa mara moja tu kwa mwaka, na haujui wewe, hauna mpango na malaika al-maut kwamba utafika mwakani, halafu utaki kusimama wala utaki kutafuta sababu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mpate uchamungu. Uchamungu lazima mjiepushe na mambo ya haramu. Inna Allaha la yaghfiru illa bittaqwa, Allah samehi isipokuwa kwa uchamungu. Imani inapokuwepo Na uchamungu ukawepo, Allah tabaraka wa taala usamehe madhambi. Je, umejichumia uchamungu? Na hili la athiri mtu huenda akaingia nje ya Ramadhani, baada ya Ramadhani akawa bado anaendelea na mambo ya haramu. Ndugu zangu katika imani, hizi ni sababu ambazo nimetaja miongoni mwa sababu mbili za kusamehewa madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na pia sababu ya tatu kwa ufupi ni kwamba Mtume anasema man qama Lailatul Qadri, atakayesimama kuitafuta Lailatul Qadr imana wa ihtisaba, kwa imani wa ihtisaba na kutaraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa Ramadhani kuna sababu tatu, anayezikosa sababu hizi amepata hasara, amepata hasara kubwa. Yule aliyeondoka Ramadhani hakusamehewa, raghiba anf, amepata hasara pua yake kagusa mchanga. Yule ambaye Ramadhani inaondoka hakusamehewa madhambi yake, umepata hasara iliyo kubwa. Mtume anasema raghiba anf, raghiba anf, akarejea mara tatu ya kwamba yule anaondoka Ramadhani bila kusamehewa madhambi yake. Ndugu zangu katika imani, siku zimebakia chache, fanya jitihada masiku yaliyobaki, jiepushe na mambo ya haramu, fanya jitihada ya somo, ichunge somo yako, angalau huenda Allah tabaraka wa taala akakusamehe katika masiku yaliyobaki. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqim as-salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا.